Miongoni mwa tulionayo mchana huu, tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yathibitisha uchaguzi utafanyika licha ya mashaka yaliyomo na hasa miongoni mwa wapiga kura. Rais William Ruto wa Kenya ajitenga na mkutano uliojumuisha wanasiasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na makundi ya waasi. Kulikoni?
Tulienda kuwasaidia katika changamoto walizo nazo kwa mambo ya usalama. Jeshi letu lilienda pale tukasimamisha vita tukiwa pamoja na ndugu zetu wa kutoka Uganda. Tumefanya kazi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja.
Lakini pia utasikia yale yanayoendelea kujiri katika mzozo kati ya Israel na Hamas. Kanasi. Zimesalia siku mbili pekee kabla ya uchaguzi mkuu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tume huru ya uchaguzi imethibitisha kuwa uchaguzi utafanyika licha ya changamoto za kiufundi za kutawanya vifaa vya uchaguzi. Wakati huo huo, waangalizi wa uchaguzi katika Umoja wa Afrika wamewasili mjini Kinshasa baada ya jumuiya ya nchi za SADC kuwapeleka waangalizi wake wiki iliyopita. Zaidi ni kutoka kwake Saleh Mwanamilongo ambaye yuko huko Kinshasa.
Tume ya uchaguzi imeelezea utayari wake wa kufanyika uchaguzi kote nchini Kongo hapo Jumatano na kusema vifaa vya uchaguzi ikiwemo karatasi za kura na fomu za kuorodhesha matokeo ya uchaguzi katika kila kituo cha kupigia kura vimewasili hapa nchini na kutawanywa kwenye mikoa yote 26. Patricia Nsea, msemaji wa tume ya uchaguzi, amesema changamoto za usambazaji vifaa vya uchaguzi njiani kutatuliwa.
Peux vous rassurer que tout est mis en œuvre pour avoir les scrutins le 20 décembre. Au plan logistique, il y a des items qui sont déployés déjà à 100%, mais les bulletins de vote, c'est déjà à Kinshasa, même déployés au niveau des antennes.
Niwathibitishie kwamba kila kitu kinafanywa ili uchaguzi wa hapo Disemba 20 ufanyike. Kuna vifaa vya uchaguzi kama vile mashine ya kupigia kura tayari vimetawanywa kote nchini. Tumepata ndege za mizigo na helikopta ambazo zimeendelea kupeleka vifaa vingine kwenye maeneo mbalimbali.
Pour le déploiement, nous avons déjà des hélicoptères, nous avons des avions cargo qui vont nous aider à déployer le restant des matériels.
Tume ya uchaguzi imesema vifaa vya uchaguzi kwenye jimbo la Ituri huko kaskazini mashariki mwa nchi vimetawanywa kwa asilimia 99 kwa msaada wa ndege za kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO. Serikali ya Kongo imetangaza jana kwamba imepokea ndege mbili za mizigo kutoka kwa jeshi la Misri ili kusafirisha vifaa vya uchaguzi. Kongo ambayo haina miundombinu za barabara inategemea kwa asilimia kubwa usafiri wa ndege, na kumekuwa na wasiwasi kwamba vifaa vya uchaguzi huenda vikachelewa kufikishwa kwenye vituo vyote zaidi ya 75,000 vya kupigia kura ifikapo Jumatano. Huku hayo yakiendelea, wagombea wa urais wanatoa nguvu zao za mwisho katika kampeni ambayo itamalizika usiku wa leo. Rais Felix Tshisekedi anayewania muhula wa pili atahitimisha kampeni yake hapa mjini Kinshasa, ambapo atakuwa na mkutano wa hadhara. Na kampeni ya lala salama ya mpinzani Moise Katumbi itafanyika leo huko Kananga, jimboni Kasai, ambapo ndio ngome ya rais wa sasa. Kwa ujumla, kampeni hiyo iliyodumu siku 30 ilifanyika kwa utulivu licha ya vurugu za hapa na pale. Duru za kiusalama zimesema angalau watu wawili waliuawa katika vurugu hizo. Wakati huo huo, waangalizi wa uchaguzi kutoka Umoja wa Afrika wamewasili hapa nchini. Ujumbe huo wa watu 80 umetarajiwa kutawanywa katika maeneo kadhaa ya nchi. Waangalizi hao wamekuja baada ya wale wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na pia wale wa kituo cha Carter kutoka Marekani. Kwa upande wake, Umoja wa Ulaya uliondoa waangalizi wake baada ya serikali ya Kongo kutoruhusu kuingia nchini baadhi ya vifaa vya mawasiliano vya ujumbe huo. Ni Saleh Mwanamilongo, DW, Kinshasa.
Shukran sana Salehe. Msikilizaji, na tutaweza pia kukuelezea yale ambayo yanazungumzwa ama mashaka ambayo yanaonyeshwa na wananchi kuhusiana na suala zima la kufanyika kwa uchaguzi. Lakini kwanza tunaelekea huko Kenya ambako tunaarifiwa kwamba taifa hilo na Umoja wa Ulaya zimefungua ukurasa mpya wa kibiashara baada ya kutiliana saini mkataba maalum utakaozipa bidhaa zake soko jipya lililoimarika. Haya yanajiri baada ya miaka 8 ya majadiliano yaliyoanzia kwenye jukwaa la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuhitimishwa na Kenya kuingia ubia na Umoja wa Ulaya. Zaidi ni kutoka kwake Thelma Mwadzaya akiwa huko Nairobi.
Kwenye ikulu ya Nairobi asubuhi hii, ujumbe wa Umoja wa Ulaya ukiongozwa na rais wake Ursula von der Leyen, wawakilishi wa pande zote mbili walitiliana saini kufungua ukurasa mpya wa kibiashara. Von der Leyen alibainisha kuwa makubaliano haya yanaashiria wako kwenye ukurasa mmoja.
This agreement also mirrors our shared values.
Mkataba huu unaonyesha tuna maadili ya pamoja.
Hilo linajumuisha nafasi ya haki za kazi, usawa wa kijinsia pamoja na masuala ya tabia nchi na mazingira ambayo hatujawahi kufikia na taifa lolote la Afrika. Nadhani ni mtazamo mpya, ila ni wa muhimu sana.
I think this is a new approach, but a very important one.
Rais huyu wa Umoja wa Ulaya alisisitiza kuwa ni muhimu kuongeza thamani kwenye bidhaa asili ili kuunda nafasi za ajira ndani ya mipaka ya Kenya. Kenya inapania kukiongeza kiwango cha bidhaa itakazouza baada ya kutiliana saini na Umoja wa Ulaya kupitia mpango wa EPA. Kwa upande wake, Rais William Ruto alisisitiza kuwa huu ni mwanzo mpya katika uhusiano kati ya Kenya na Umoja wa Ulaya.
We are immensely, immensely grateful that you have taken time.
Tunashukuru sana kuwa umechukua muda wako katika msimu huu wa likizo kuja binafsi kushuhudia mkataba huu ukitiwa saini. Hilo lina uzito mkubwa sana kwetu na linadhihirisha umuhimu ambao Ulaya unaipa mkataba huu. Naomba kukueleza kuwa nasi pia tunathamini uhusiano kati yetu na Ulaya.
Kenya and Europe.
Majadiliano ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Ulaya yalikamilika mwaka 2014 na pande hizo mbili kutia saini mkataba huo mwaka 2016. Lakini utekelezaji wake ulisuasua, kwani nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hazikuridhia na kuutia saini mkataba huo kwa jumla. Baada ya miaka 5, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilifikia mwafaka kuzipa nafasi nchi husika kutekeleza mkataba huo wa EPA. Kwa upande wake, Kenya iliomba rasmi mwaka 2021 kuendelea na mchakato wa utekelezaji na Umoja wa Ulaya, lakini haikuwa hadi Septemba mwaka huu ndipo vigezo vyote vilitimizwa na hatimaye mkataba umetiwa saini leo. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Na tukisalia hapo hapo Nairobi, serikali ya Kenya imejitenga na mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika jijini humo na wanasiasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na makundi ya waasi likiwemo kundi la M23 ambao walitangaza kuanzishwa kile wanachokiita muungano wa Mto Kongo Ijumaa iliyopita. Rais William Ruto amesema nchi yake haihusiki kwa vyovyote na matokeo ya mkutano huo. Kutoka huko tunaungana na mwanahabari wetu Shisia Wasilwa.
Kwenye kikao cha maswali na majibu na wanahabari hapa Nairobi siku ya Jumapili, Rais Ruto alibainisha kuwa mkutano huo ulifanyika Nairobi kwa sababu Kenya inaruhusu uhuru wa vyombo vya habari kwa raia wake na wasio raia. Aidha, alisisitiza kuwa Kenya ni nchi huru na yenye demokrasia ambapo uhuru wa vyombo vya habari unaheshimiwa. Aliongeza kuwa raia na wageni wanaweza kutumia vyombo vya habari vya Kenya bila kuhusisha serikali. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliandikia Kenya barua ikitaka makundi yaliyohusika na taarifa hiyo kutiwa nguvuni. Rais Ruto amesema kuwa waliotoa taarifa hawakufanya kosa lolote la jinai.
Msimamo wetu kama Kenya ni kwamba sisi ni nchi demokrasia. Hakuna mtu anauliza serikali kwenda kutoa taarifa yeyote.
Aidha, Rais Ruto alisema serikali ya Kenya haikuwa na jukumu lolote katika mkutano huo na kwamba haina nia kuingilia mambo ya ndani ya DRC. Alihakikisha dhamira ya Kenya kusaidia amani, usalama na kuimarisha demokrasia nchini DRC.
Tulienda kuwasaidia katika changamoto walizo nazo kwa mambo ya usalama. Jeshi letu lilienda pale, tukasimamisha vita tukiwa pamoja na ndugu zetu wa kutoka Uganda. Tumefanya kazi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja, wao wenyewe wamesema ya kwamba wanaona sasa msaada wetu imefika mwisho.
Matamshi ya rais wa Kenya yanaajiri baada ya hapo Jumamosi serikali ya Kongo kumrejesha nyumbani balozi wake wa Kenya kutokana na mvutano unaokuwa kati ya nchi hizo mbili baada ya uzinduzi wa muungano mpya wa kijeshi wa Kongo, ikiwa ni pamoja na waasi jijini Nairobi. Nchi hiyo pia iliwaita nyumbani wawakilishi wake nchini Tanzania kwa kile kinachoelezwa kuwa ni mashauriano. Siku ya Ijumaa, wanasiasa wa Kikongo na makundi kama waasi wa M23 na Corneille Nangaa aliyekuwa mkuu wa tume ya uchaguzi ya Kongo walizindua muungano wa Mto Kongo huko Nairobi.
We have indeed decided to work together
Tumeamua kushirikiana na kufanya kazi pamoja kwa kuunda muungano wa Mto Kongo na kutafuta suluhisho ya kudumu ili tuwe na amani DRC.
in the Democratic Republic of Congo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Nangaa ambaye alitiwa vikwazo na Marekani kwa rushwa na kuvuruga uchaguzi wa mwaka 2018 alisema muungano huo utaleta pamoja vikundi mbalimbali vya silaha vya Kongo, makundi ya waasi na mashirika ya kijamii na kisiasa. Kongo inatarajia kufanya uchaguzi wa rais na bunge mnamo Desemba 20. Bintou Keita, kiongozi wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini Kongo, alisema kwenye jukwaa la kijamii la X kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa na kuanzishwa kwa jukwaa jipya la kisiasa na kijeshi. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na ninakukumbusha kwamba tunasikika pia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, fungua DW Kiswahili, na kama ndio wajiunga nasi, ni matangazo ya mchana, wakati huu tukiwa kwenye uchambuzi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amewasili nchini Israel na anatarajiwa kukutana na viongozi wa nchi hiyo kujadili operesheni ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza. Ziara ya Austin inajiri wakati ambapo mito inaongezeka ya kusitishwa mapigano. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO limelaani juu ya uharibifu wa hospitali iliyoko kaskazini mwa Gaza. Zaidi ni kutoka kwake Zainab Aziz.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin atazuru Israel leo Jumatatu kama sehemu ya safari yake katika eneo la Mashariki ya Kati, ambapo pia atakwenda Bahrain na Qatar. Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema Austin atakutana na viongozi wa kijeshi wa Israel, hususan kusisitiza ahadi thabiti ya Marekani ya kuunga mkono haki ya Israel ya kujilinda kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Ziara ya Austin nchini Israel inafanyika wakati ambapo mataifa mengi ya Magharibi yanaishinikiza nchi hiyo kusitisha mapigano. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna hapo jana Jumapili alitoa wito wa kufikiwa suluhisho la haraka ili liwe njia ya kuachiliwa kwa mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Ujerumani na Uingereza kwa upande wao zimetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatazamiwa kupiga kura hii leo Jumatatu kuhusu azimio jipya la kutaka kusitishwa mapigano huko Gaza na kwamba Israel na Hamas ziruhusu shughuli za kupelekwa misaada katika ukanda wa Gaza kupitia njia za ardhini, baharini na angani zitakazosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema limegundua handaki kubwa la kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. IDF imesema mfumo huo una urefu wa mita 400 kutoka kwenye kivuko cha mpaka cha Erez kati ya Israel na eneo la pwani ya Gaza. Huku hayo yakiendelea katika mzozo wa Israel na wapiganaji wa Hamas, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema WHO imesikitishwa na uharibifu mkubwa katika hospitali ya Kamal Adwan iliyopo kaskazini mwa Gaza baada ya kituo hicho kushambuliwa na wanajeshi wa Israel katika siku kadhaa zilizopita. Amesema hospitali hiyo imeshindwa kufanya kazi na hivyo kusababisha vifo vya wagonjwa wanane. Hata hivyo, mwakilishi wa Israel katika Umoja wa Mataifa amesema katika tamko lake mkuu wa shirika la afya duniani hakutaja juu ya kujificha kwa wapiganaji wa Hamas katika hospitali hiyo. Jeshi la Israel awali lilisema lilipata silaha na liliwakamata karibu wapiganaji 80 wa Hamas katika hospitali hiyo. Marekani, Umoja wa Ulaya, Ujerumani na nchi nyingine zimeiainisha Hamas kama kundi la kigaidi.
Haya, tunamalizia uchambuzi mchana huu tukiwa na ripoti hii inayosema waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameliahidi bara la Afrika msaada wa Ujerumani na Umoja wa Ulaya katika mapambano dhidi ya magonjwa ya milipuko na magonjwa mengine. Taarifa zaidi inatoka kwake Tatu Karema.
Wakati alipokuwa anaanza safari kuelekea Rwanda hapo jana, Baerbock amesema kuwa magonjwa hayatambui mipaka ya kitaifa au mabara na kwamba mshikamano wao pia unapaswa kuzingatia hayo. Baerbock ameongeza kuwa njia ya kufikia mfumo wa afya wa kimataifa wenye haki sio mchakato wa muda mfupi, lakini wenye kuchukua hatua mbalimbali. Waziri huyo wa kigeni wa Ujerumani amesema kuwa hii ndio sababu bara la Ulaya linaunga mkono lengo la utengenezaji chanjo barani Afrika kutoka mwanzo hadi mwisho. Baerbock amesema kuwa kwa sasa ni chanjo moja tu kati ya 100 zinazotolewa barani Afrika iliyotengenezwa katika eneo hilo na kuongeza kuwa kufikia mwaka 2040 takwimu hii inapaswa kuwa mara 60 zaidi. Mpango wa kimataifa wa Umoja wa Ulaya kuwekeza katika miradi ya miundombinu na kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi utawezesha hilo kwa msaada wa dola bilioni 1.3 kufikia mwaka 2027 kutoka Ujerumani. Baerbock Amesema kuwa kiwanda cha kwanza cha chanjo ya Uviko 19 nchini Rwanda sio hatua ya mwisho, lakini maendeleo makubwa na matumaini ya mamilioni ya watu. Baerbock amesema wakati janga la Uviko 19 lilipoenea ulimwenguni, ulimwengu uligundua kuwa hakuna aliye salama hadi kila mtu atakapokuwa salama. Ameongeza kuwa hali hii bado inaumiza hadi leo, kwamba watu wengi sana haswa barani Afrika walishindwa kujikinga dhidi ya virusi hivyo hapo mwanzoni mwa janga hilo, na kwamba wao kama jamii ya kimataifa pia hawakuweza kusaidia. Baerbock amesisitiza kwamba ufikiaji wa haki na wa haraka wa chanjo za kuokoa maisha haupaswi kutegemea kama mtoto amezaliwa Ujerumani au Rwanda. Chanjo kama hiyo dhidi ya ugonjwa wa malaria na kifua kikuu zina uwezekano pia kutengenezwa barani Afrika katika siku zijazo ikiwa idhini itatolewa. Kulingana na Wizara ya Maendeleo ya Ujerumani, serikali mjini Berlin inaunga mkono kuanzishwa kwa utengenezaji endelevu wa chanjo na dawa barani Afrika ili kusaidia kuliandaa bara hilo kwa majanga ya baadaye. Baerbock anatarajiwa kuhudhuria ufunguzi wa kiwanda cha kwanza cha chanjo hiyo ya Uviko 19 nchini Rwanda hii leo. Haya ni kulingana na afisi yake mjini Berlin. Pia anatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta mjini Kigali na kutembelea eneo la kumbukumbu ya wahanga wa mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi.